Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hii ni mara tu baada ya kumalizika kwa siku ya amani duniani hapa Karimjee Hall jijini Dar es Salaam, ambapo wengi wa watu wakiwa wamehudhuria hapa. Lakini mkurugenzi wa Firdaus Dua Center Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri ni mmoja wa watu waliohudhuria. Daktari, umefika hapa, lakini moja ya bahati ulizozipata kwanza leo mbele ya mgeni rasmi kupanda pale na kuombea amani waliofika hapa, kuiombea amani nchi yetu, hii kwako ikoje?
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitakia rehema za ziada zimwendee mtukufu daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni fursa na ni nafasi baada ya kupewa mwaliko na shekhe wangu baba yangu mlezi Sheikh Alhadi Musa Salum, Allah muhifadh. Lakini pia nimekuja kama mwalikwa, sikuja kama kwamba nitafanya dua. Hata baada hii ya purukushanto na kusalimiana na Mheshimiwa Alhadi Salum aniambia hii nilikufanyia surprise, sikuandaliwa mimi, nimekuta ninatajwa Sheikh Sharif Firdaus ndiye anatufungia dua, bimaana maombi maalum ya kuiombea nchi yetu amani, dua maalum ya kuiombea amani na kumwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Subhanallah, nchi ipo katika amani na lazima tumombe Allah idumishe amani, kwa sababu amani ndio inatukusanya hapa, tofauti ya makabila yetu makabila taifa zetu, tuko sehemu moja, ili Mwenyezi Mungu Subhana hatujalie. Zamani ilikuwa ni ngumu shekhe na mchungaji kukaa meza moja, lakini leo wachungaji na mashekhe tunakaa meza moja. Nyumba ya Muislamu anakaa ni Mkristo, nyumba ya Mkristo na anakaa ni gari ya Muislamu anaendesha ni Mkristo. Kwa hiyo Allah subhana ajaze salama na Allah aendelee kuifanya nchi yetu kudumu katika amani hii tuliyokuwa nayo, kwa sababu ni zawadi na ni surprise ambayo Allah subhana ametupa. Wenzetu wanaililia, wanaitaka, hawana. Kwa hiyo na Allah subhana azitilie fursa, azipe neema ya amani nchi za wenzetu ambao wanalilia amani, wanalilia utulivu katika nchi yao na hawajapata bado. Kwa hiyo
Lakini mwisho kwa kumalizia, unaonekana uko karibu sana kwenye majambo mbalimbali, wewe ukiwa mmoja wapo unafika pale kwa ajili ya dua na mambo kadha wa kadha. Lakini pia umeonekana hapa karibu ni ukitrend sana ukiwa na Chief Godlove. Huu karibu wenu ukoje labda?
na huyu Chief Godlove kijana mdogo mwenye pesa nyingi sana na rafiki yangu na ni best wangu, na niwaambie wale ambao wanasema Chief God ni Freemason, mnakosea. Ujue mti mzuri, mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Lakini hata mimi kadhalika naitwa Freemason, na hawa Freemason mimi pia washaye kunitafuta wakataka nijiunge. Nakusudia kumsemea Chief Godlove. Chief God sio Freemason, na hivi karibuni alimefanya tukio, nadhani I mean ni jana, alifanya tukio kubwa kabisa, tarehe 20 ilikuwa ni jana. Alifanya tukio kubwa la kuweza kwenda kwao kuchinja ng'ombe zaidi ya 100 na kuweza kuwasaidia watu mitaji. Swala zuri sana, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Na mimi natamania tu Chief God kwa kuwa ni best wangu, kila siku katika dua zangu namuombea aweze kuwa ni Muislamu.
Neno lako labda la kumalizia, kwa kuwa leo tumemaliza siku ya amani duniani, neno lako katika kuiombea amani nchi yetu na wote ambao wanahitajia amani.
Tuendelee kuidumisha amani, tuendelee kuhamasishana amani, tuendelee kupinga vitendo vya kikatili. Lakini tuende, yani kila katika swala zetu, katika ibada zetu, kila baada ni swala tuiombee nchi yetu amani. Tumwombee rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, makubwa anayoyafanya rais wetu, anahitaji sana kuombewa sana rais wetu. Kwa hiyo na wale ambao wanapinga, wanaleta ishara ya kupotea kwa amani, tutakula nao sani moja. Hawa sisi watu wa Mwenyezi Mungu katujalia mamlaka, katupa kaburi, katupa karama ya kuweza kuomba, na tukiomba kwa Allah, Allah subhana anatusikiliza. Kwa hiyo hawa wanaoleta ishara ya upotevu wa amani kuondoka, hawa tutakula nao sani moja, na hawa tutawapiga vitu vyetu. Hawa ambao wanaleta maneno maneno kumwataka rais wetu Mama Samia anafanya mambo makubwa sana. Mimi nimepata fursa ya kutembea nchi takriban 19. Nimekwenda nje ya za nchi, kuna pahala unakwenda hawana amani. Sisi tuko na amani, kwa nini tucheze amani ambayo Mwenyezi Mungu subhana amjalia? Kwa hiyo neno langu kwa wale wote ambao wanaleta ishara na bishara za upotevu wa amani, hawa tutakula nao sani, tutawapiga kitu kizito. Zipo dua kali, zipo dua ambazo tukikufanyia wewe utaenda kukaa. Na vijana wenzangu, mimi ni chaka kijana, lazima pia nichukue fursa kusema na vijana. Vijana wenzangu, Tusikubali kushawishiwa kwamba twende katika ni maandamano. Watakaosema maandamano watangulize wao, watangulize familia zao. Na maandamano yanapokuja, hebu tuwahurumie. Na hata Bwana Mtume Muhammad sallam katika hadithi ambayo pia ameisoma pale bwana mwenyekiti baba yetu Alhadi Musa Salum, kwamba Bwana Mtume Muhammad sallam anasema Muislamu wa kweli ni yule ambaye watu wamenufaika na ulimi wake na mikono yake. Subhanallah. Yani si mdomo wako umekuwa sababu ya kuwavunjia watu heshima, ya kuwatukana watu. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati. Mwenyezi Mungu ibariki nchi yetu Tanzania. Mwenyezi Mungu mbariki rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. La ilaha
Tuanze labda na jina lako, unaitwa nani?
Na mimi naitwa Mheshimiwa Comrade Mahmud wa Jemaat.
Kwa ufupi hapa ulikuwa unaanza kumuelezea Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Labda tu watazamaji na faida tu ya wengine ambao hawamfahamu kama unavyomfahamu wewe. Hebu muelezee walau kwa uchache tu.
Haki ya Mungu, kwa amri yake Mwenyezi Mungu amepewa ufadhila kubwa sana, fadhila ambayo na kudra aliyopewa na Allah Mwenyezi Mungu ndio anajua. Maanake nilipomwona mara ya kwanza na watoto wangu wa kike wote washaolewa, na alafu nina wajukuu na wajukuu wenyewe washaolewa. Sasa huyu nilipomsikia tu pale nikasema huyu jamaa ni yule au?
Ametajwa.
Baada ya miaka 20 na kitu ndio ananikumbusha.
la ilaha illa la ilaha.
Nini neno lako kwake? Ungependa umwambie nini leo?
Mimi ningeomba tu Mungu amlinde, azidishe amani kwenye moyo wake, moyo ya Waislamu na Wakristo, yani sisi wote ni ndugu. Atupe nguvu, kuweka nguvu yetu katika dini, tuendeleze dini na amani na yani to fight, kugombana dhidi ya hizo vitendo ambazo zinazotendeka.
Nikushukuru.
Tashukuru sana, amin ya Rabb.
Amin, tufanye na dua inshallah. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dhal jalal wal ikram. Allahumma nasaluka shifaa, ilahi nasaluka shaada biasmaika alhusna ya Allah, salimna min albalaa ya Allah, ya Rahman ya Allah, ya Rahim ya Allah, ya Malik ya Allah, ya Quddus ya Allah, ya Dayyan ya Allah, ya Salamu salimna min albala. Ilahi, kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako, tujalie sisi kwa baraka ya mfungo sita huu, wagufulie wazazi wetu ambao washatangulia, wagufulie mashikhe zetu, wagufulie Waislamu wote, jamii almuslimin. Ilahi itie nuru nchi yetu ya Tanzania. Ilahi mjalie salama rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Ilahi wagonjwa wote waliokuwa mausarini, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, waliokuwa katika mausari, ya Rabbi nakuomba uwape shifaa. Waliokuwa majumbani, waliokuwa miguu inawauma hawezi kutembea, Allah ukawape shifaa. Wasiokuwa na ndoa wapate ndoa, wasiokuwa na kazi wapate kazi. Ilahi tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, ya Allah, kupitia kongamano hili lililofanyika leo tarehe 21, siku ya amani duniani nchini, siku ya amani duniani. Mwenyezi Mungu nakuomba ujalie kila la kheri, Mwenyezi Mungu nakuomba ujalie salama na uturejeshe majumbani kwetu kwa salama ni amani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi, na hivi ndivyo ambavyo anahitimisha Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri kwa kusema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hii ikiwa ni wiki ya amani ambayo imeadhimishwa rasmi hapa nchini Tanzania katika eneo hili la Karimjee Hall jijini Dar es Salaam, ambapo idadi ya watu kubwa wakiwa wamefika chini ya Jumuiya ya Maridhiano nchini Tanzania JMAT, ikiongozwa na mwenyekiti Alhad Musa Salum Al-Naqshbandi akiwa ameyafanya haya. Nikutakie tu uangalizi ulio mwema kwa haya na mengine kadha wa kadha kupitia hapa Firdaus TV. Nyuma ya kamera alikuwepo Director Vasha Kono la Jini Subiani. Msimamizi wa haya ni Henry Mpingashari. Mwenzetu ni Awadhi, kwa pamoja tukishirikiana kutokea hapa Karimjee jijini Dar es Salaam. Mimi ni Alhabib Mungia, nikutakie tu uangalizi ulio mwema. Wabillahi taufiki. Maasalam.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.